Subiri kidogo kabla ya somo. Nina malengo maalum. Malengo haya maalum nataka na wewe uwe nayo malengo haya maalum. Haleluya. Malengo yetu maalum leo nikaamua kupiga kikuhani kwa sababu ninataka nifanye kazi ya kikuhani leo. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, njoo tufanye kazi ya kikuhani.
Njoo tufanye kazi ya kikuhani.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati naendelea kuomba, Mungu akawa ameniambia jambo moja, niwaambie watu fulani siwajui kwamba Mungu anahitaji kuwatumia. Usiwe na nia mbili. Mungu anahitaji kutumia tena mahali hapa, hakikisha hauna nia mbili. Haleluya.
Amen.
Mungu anahitaji kutumia mahali hapa, hakikisha hauna nia mbili. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa kikuhani, sisi ni makuhani wa Kristo.
Yes.
Katika kitabu kile cha Ufunuo 1 mstari wa 6 anasema, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, naye ni baba yake, utukufu na ukuu na yeye hata milele na milele. Amina.
Amen.
Haleluya. Soma 5 ile 9 na 10, 5 9 10 kwenye Ufunuo 5 9 na 10, nitakasoma ile mstari wa 10, anasema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naweza kuinamisha kichwa chako sasa nikamwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninayo heshima mbele za uso wako, maana wewe ni mwenye uweza na nguvu na mamlaka zote. Baba, nimesogea mbele za uso wako asubuhi ya leo mchana, nikikutamani kwamba wewe Mungu wa neema nyingi udhihirike katikati yetu, e Bwana.
Amen.
Naleta huduma hii, naleta majira haya, naleta nyakati hizi, na naleta wakati huu Bwana juu ya kila mmoja mmoja katika jina la Yesu. Baba mwema, ni wakati wa kusimama kikuhani na kifalme katikati ya mji wetu. Naleta mbele za uso wako watoto wako, neno lako, sauti yako Bwana, unitumie mimi pia kama tu chombo chako, kwa kuwa Bwana Mungu mwenye nguvu, una neno la kusema juu ya mji huu, una neno la kusema juu ya mtazamaji wangu, una neno la kusema juu ya msikilizaji wangu aliyeko mahali hapa Bwana. Asante kwa sababu yeye ninamweka wakfu aliyeko hapa na yeye aliyeko mbali, atakayetazama na kusikia kazi hii njema katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Mungu, asante kwa uwepo wako katika jina la Yesu, kwa kuwa utafunulia kila mmoja wetu siri zako na wema wako katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Sasa nitaka nikwambie kwamba wewe na mimi tutasimama leo kikuhani kwa sababu Bwana Yesu alituokoa, alitukulipia deni ya dhambi ili sisi tuwe ufalme wa kikuhani. Haleluya. Na kwa sababu hiyo tutafanya kazi ya kikuhani. Moja wakati ya kazi za kikuhani ni kuongoza wengi au kuongoza watu kumtumikia Bwana. Haleluya. Na kuongoza ibada, yanaitwa kuhani, kuongoza ibada. Kazi ya kuhani hiyo kubwa, kuongoza nini? Ibada. Na leo tutaongoza ibada ya kuachilia mbali makuhani wa kipepo na miungu ya kishetani katika jina la Yesu. Kila mtu ataongoza leo na leo, na kuhakikishia kama ilikuwa imeshika sehemu ya maisha, ilishika watoto, ilishika chochote, miungu yote leo ndio zamu yake katika jina la Yesu.
Amen.
Leo ni zamu yako kulipiza kisasi chote kwa miungu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Naitika kama umefufuka asubuhi, kama itika kama umefufuka juzi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunayo kazi ya kikuhani. Tafadhali soma Samueli wa kwanza 5 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Nitasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni.
Mstari wa 3. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na watu na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo. Mstari wa 6. Lakini mkono wa Bwana wa Ashdodi akawaharibu, akawapiga kwa majitu huko Ashdodi na mipakani mwake. Kisha hao watu wa Ashdodi walipoona ilivyokuwa, wakasema, hilo sanduku la Bwana wa Israeli halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni mungu wetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea na safari yetu kuelekea kumiliki mji wetu. Somo letu leo tunaanza na kipande kinachoitwa huwezi kumiliki mji bila kumshinda Mungu wa mji.
Amen.
Huwezi kumiliki mji bila kumshinda Mungu wa mji. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Huwezi kumiliki mji bila kumshinda Mungu wa mji. Huwezi kumiliki mji bila kumshinda Mungu anayemiliki kwenye mji husika. Haleluya.
Amen.
Sasa niseme, kila nchi na kila mji na kila eneo pana Mungu anayetawala. Kila mji na kila eneo pana Mungu anayetawala. Na ukitaka kujua kwamba mahali fulani yuko Mungu, nenda kamkorofishe Mungu kwa eneo lile. Kwa mfano, ukitaka kujua kwamba Rombo kuna miungu, nenda pale nyumbani kwenu, itisha kikao cha ukoo, alafu watukane wale mizimu. Tunaelewana? Itisha kikao cha ukoo mbele ya wazee wa ukoo na mila, alafu itukane ile mizimu ya ukoo wenu, uiambie na useme mbele ya wale watu, ukionyesha dharau isiyofaa na kufuru mbaya juu yake. Angalia kitakachotokea. Hautasahau. Hautasahau. Haleluya.
Amen.
Ukitaka kujua vile vile watu wanayo miungu, nenda nasimama pale karibu na Katoliki au pale nje au kokote kule, alafu uanze kutukana Mama Maria, umseme kwa matusi mabaya Mama Maria. Sidhani kama masaa mawili yatafika. Kama utakuwa haujavunjwa basi utakuwa umekuonea huruma, umekuweka polisi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hivi tuko pamoja? Tuko pamoja. Wale wazee wa mila watajua kwamba yuko Mungu katikati ya kila familia, na kila familia ina miungu yake. Ile miungu iliyo ndani ya familia ndiyo ambayo wanaiabudu, na ndio maana wanaitolea sadaka. Kwa hiyo wewe unapotaka kuitawala ile familia, lazima ujue Mungu anayemiliki hii familia ni nani. Tunaelewana? Unapotaka vile vile kutawala kwamba neno lako ndio litengeneze utaratibu wa maisha kwenye mji kama Rombo, lazima ujue Mungu anayemiliki kwenye ule mji anaitwa nani, anafanyaje kazi zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Tulisoma sijui Jumatano sijui nini, tukasoma kwamba Watu walikuwa wanakaa kwenye nchi ya uhamisho, walikuwa hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Kitendo Jumapili tulisoma kitendo cha kutokufahamu kawaida ya Mungu wa nchi ile, yule Mungu wa nchi ile alituma simba akawa anawala na kuwatafuna wale watu, kwa sababu hawajui jinsi ya kuishi na yule Mungu katika ile nchi. Kwa hiyo kila nchi ina Mungu wake. Bwana Yesu atusaidie. Ukienda Morogoro kuna Mungu wake. Mimi nilienda Morogoro, nilikuta Mungu wa Morogoro kule kijijini sehemu fulani anaitwa Upanga. Nilifika kule nikakutana na Mungu wa eneo lile anaitwa Litunu. Litunu akiamka, wakimkasirisha, wakikosea, yule Litunu anaonekana kwa ishara ya kinu kidogo tu. Wakimkosea anatoka kwenye nyumba yake anaanza kuruka. Akiruka kitua hivi, nchi inatetemeka, inaleta nchi ile matetemeko la ardhi. Tunaelewana eh? Nilienda Sumbawanga, kuna Mungu kule anaitwa Katabi. Nimekaa Sumbawanga na nilienda na niliandaa mkutano Sumbawanga. Kuna Mungu kule anaitwa Katabi, kuna Mungu mke na Mungu mume. Yule Mungu anaonekana kwa maumbile ya kibinadamu kabisa, hana kitu cha kuonekana, lakini ishara yake kubwa kule ni boga na lile boga lile na majani yake. Kwa hiyo eneo lile hauruhusiwi kula majani ya maboga, kwa sababu Mungu wa eneo lile anasema majani ya maboga ni mbeleko ya kubebea watoto wa Mungu. Kwa hiyo ukienda tofauti itakuwa shida. Kuna mtumishi mmoja alikuwa ameokoka, akafika kwenye kile kijiji, akaamua kupanda mboga za maboga. Sisi tunafahamu maboga. Wakati maboga yamenawiri vizuri, akachuma yale maboga akala. Hakuna rangi ya kuona. Alipewa masaa mawili ahakikishe amehama nchi ile, kwa sababu upele uliwapiga wale watu wa kijiji kile, lakini yeye alikuwa yuko salama. Ndani ya muda mchache wakagundua kwamba yuko mtu mmoja amekula majani ya maboga, akapigwa, yani alipigwa fimbo za kumtosha, na baadaye wakamwambia hama kwenye kijiji chetu hutufai. Jamani, tunaelewana eh? Kwa hiyo unapotaka kumiliki mji lazima ufahamu kwamba hawa watu usione wanapita, usione wanakatisha, wana Mungu wanayemwamini. Usione wanasema wanapita pita hapo wanauzauza. Katika kuuza kwao wana Mungu wanayemtumaini kwenye biashara zao. Tunaelewana eh? Usiwaone wanasali, wana Mungu wanayemwabudu. Usione wakiugua wanakwambia, Bwana wewe ulikuwa kule Dar es Salaam umeugua, rudi nyumbani. Usifikiri wanasema tu rudi nyumbani. Wanasema kuna Mungu wa kwenda kumtolea sadaka. Tuko pamoja eh? Utasikia sehemu nyingine wanasema, je, umeaga wazee? Umeaga, umeenda mahali, umeanzisha biashara zako, biashara zimeanza kwenda kushoto kulia, wanakuuliza hii biashara inaenda kushoto kulia kwa nini? Umeaga? Hizo kauli tunazisikia. Maanake kuna miungu ulitakiwa ufanyie. Ukitaka kujua kwamba mtu huyu ana Mungu, saa ile inapotokea amefinywa na matatizo, ndio utasikia nimepata ajali. Anakumbuka kwamba kuna mahali alitakiwa akamiminie ulezi, kuna mahali alitakiwa akaweke kapombe, kuna mahali alitakiwa akachinje kambuzi, akafanyie pale. Maana yake huyu mtu ana Mungu. Mungu yule aidha ni wa familia au ni wa mji mzima. Haleluya! Yule Mungu anawamiliki wale watu. Yule Mungu ndiye anayewatengenezea kitu kinachoitwa mila na desturi. Haleluya, haleluya.
Amina.
Yaani ukiona mila zinatendeka, kuna Mungu aliyewaagiza watende hivyo. Ndio maana ukizikiuka zile mila, ama ndio maana mimi na falsafa moja nasema hivi, mila na desturi Ni uchawi wa jamii ile. Haleluya. Kule kwetu sisi mila na desturi zetu nasema mtoto wa kwanza ndiye mrithi wa baba. Na ikiwa mimi baba yangu akafariki, alafu nikakataa kwenda kurithi pale kwenye kiti cha baba, nitakuwa kichaa. Hakuna atakayeenda kwa mganga wala kwa shetani yeyote, lakini kitendo tu cha mimi kukataa, wale wazee watasimama juu ya kaburi waseme, umekataliwa mzee, mtu akukurithi hayupo. Basi ile tu inatosha, itasababisha ile miungu, ile mizimu ije itanikamata, nitakuwa kichaa. Utashangaa saa hiyo nimekuwa kichaa. Tunaelewana wana wa Mungu eh? Kwa kila nchi na kila eneo pana miungu yake. Ukienda pwani wamejengea kabisa vijengo vidogo vidogo wameweka. Haleluya. Haleluya. Sasa twende taratibu. Kule Efeso kulikuwa na mungu aliyekuwa anaabudiwa, mungu mke anaitwa Artemi. Angalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 19, enzi za Biblia. Kulikuwa na mungu anayeabudiwa kwenye mji ule wa Efeso. Sasa Paulo na watumishi wenzake, ili waweze kumiliki mji ule, walitakiwa wafanye kitu cha tofauti kwa mungu wao, ili kumsaliti mungu mzimu au mungu anayekaa kwenye ile nchi. Haleluya.
Amina.
Matendo ya Mitume 19 mstari wa 24. Mstari wa 24.
Tasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio mfua fedha alikuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Mstari wa 25. Akawakusanya hao pamoja wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hauko katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia, Paulo huyo ameshawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hivyo inayofanywa kwa mikono siyo miungu.
27.
Mstari wa 27. Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na kuondolewa utukufu wake,
Bali na hekalu la Mungu mke.
bali na hekalu la Mungu mke mkuu aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na walimwengu wote humwabudu.
Mstari wa 28.
28. Waliposikia haya wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hiyo? Anasema Artemi wa Efeso ni mkuu. Unaona? Kwa hiyo walikuwa na Mungu, na Mungu yule ni Mungu mke, anaitwa nini? Artemi. Alikuwa akiabudiwa Efeso na sehemu za Asia. Yule Artemi ni Mungu mke aliyekuwa anaabudiwa kule Efeso na sehemu nyingine za Asia au Asia ndogo yote, alikuwa makao yake makuu yako pale Efeso. Kwa hiyo huyu mtu wa Mungu anaitwa Paulo alichokifanya, akaingia kwenye ile nchi. Kitu kikubwa alichokifanya, aliwaambia, nimewaletea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu akamsema Artemi ya kuwa ni mbaya, akawaletea Mungu mwingine ambaye ana nguvu zaidi kuliko Artemi. Wale watu wakasema, he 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 he, amemtukana Mungu wetu. Hilo ndio lilikuwa tatizo. Na injili yoyote kama haigusi miungu mingine haiwezi kuleta shida, itakuwa ni mapatano ya kawaida tu. Ndio maana hata tukihubiri, tukahubiri kwa mahubiri ya kawaida, hayagusi mioyo ya watu, kwa sababu injili yetu tunapakana mafuta tu.
Ndugu yangu, okoka tu, okoka tu. Unapomwambia okoke, unamwambia aisaliti miungu yake na aikane miungu anayoitumikia na aliyoitumikia kwa miaka yote. Alipofundisha habari hizo mtumishi wa Mungu Paulo, wale watu wakaja juu kwa ghadhabu na hasira, wakaziba masikio, wakapiga kelele, wakasema Artemi ni mkuu. Unajua maana yake nini? Maana yake Paulo alikuwa ameshawaambia kwamba Artemi ni mdogo wala hana nguvu kuliko Mungu tunayemletea sisi kweli. Wao ndio maana wakanyanyuka juu wakasema hapana, Artemi ndiye mkuu, Artemi ni mkuu, Artemi wa Efeso ni mkuu. Wakapiga kelele, wakaziba masikio, wote wanamrukia kwa nia moja kwenda kumpiga, kwa sababu ameidharau miungu ya kwao, miungu ya mji wao. Haleluya!
Amen.
Katika mji wa Rombo kuna miungu ambayo lazima tuitambulishe kwamba tunaye Mungu aliye mkuu kuliko hii miungu inayoabudiwa na watu.
Amen.
Tusipomtambulisha Mungu wetu, ile miungu itaendelea kuwapo na sisi hatuwezi kufanya kitu.
Amen.
Ili tufanye kitu, lazima Mungu wetu awe ndiye Mungu mkuu anayestahili kuabudiwa katikati yao. Oh, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Tunaye Mungu mkuu ambaye ana uwezo wa kuihukumu miungu yote, miungu iliyoko huku Rombo.
Amen.
Anaweza kwenye mipaka yote, Mungu wetu anaweza. Haleluya.
Amen.
Ninasikia ujasiri kwa sababu ninajua ili Mungu ajulikane kuwa ni Mungu wetu lazima athibitike.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuonyesha mfano mwingine. Huyu huyu Mungu mke anayeitwa Artemi kule Misri aliabudiwa akiitwa Malkia wa Mbingu. Angalia kwenye kitabu cha Yeremia. Aliabudiwa tena kule Misri akiitwa Malkia wa Mbingu na watu walimheshimu, hata wana wa Israeli baadhi walimkubali akisema ni Malkia wa Mbingu. Aha. Yeremia 7 mstari wa 14. Mstari wa 14. Yeremia 7 mstari wa 14.
Nitasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Biblia inasema hivi: basi nitaitenda nyumba hii iitwayo kwa jina langu, mnayoitumainia, na mahali hapa nilipowapa ninyi na baba zenu, kama nilivyopatenda Shilo. Mstari wa 15. Nami nitawatupa ninyi mbali na macho yangu, kama nilivyowatupa ndugu zenu wote, yaani
Yeah. Sorry, Yeremia
Yeremia 7 mstari wa 14.
16, sorry.
Nitasoma kwa jina la Bwana. Kwa hiyo angalia, siku zinakuja, asema Bwana, ambapo hawatasema tena, aishivyo Bwana aliyewaleta wana wa Israeli toka nchi ya Misri. Mstari wa 15. Lakini aishivyo Bwana aliyewaleta wana wa Israeli toka nchi.
Anzia mstari wa 16.
Mstari wa 16. Tazama, asema Bwana, nitatuma watu kuwaita wavuvi wengi, nao watavua, na baada ya hayo nitatuma watu kuwaita wawindaji wengi, nao watawawinda watoke katika kila mlima na katika kila kilima na pango.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Samahani,
Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome na hii 44:16 pia. 44.
mstari wa 16.
Yes.
Biblia inasema hivi: neno lile utakalotuambia kwa jina la Bwana sisi hatutakusikiliza. Mstari wa 17.
Endelea tu.
Lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu, kumfukizia uvumba Wa mbinguni na kummiminia sadaka za kinywaji kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika mji mkuu za Israeli. Maana wakati huo tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya. Mstari wa 18. Lakini tulipoacha kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kummiminia sadaka za vinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga na kwa njaa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia anasema walikuwa wakimtolea sadaka yule malkia wa mbingu. Wanaleta sadaka za kumimina, sadaka za vitu, sadaka za vitu vyote walivyoamua kutoa sadaka kama alivyoelekeza yule malkia wa mbingu. Walienda wakamimina sadaka hizo mbele yake, na walipomimina akawafanikisha kwenye mambo yao. Malkia wa mbingu anaitwa ni malkia ambaye kazi yake kubwa anaitwa Mungu wa rutuba. Bwana Yesu atusaidie. Mungu wa rutuba anazo kazi kama saba hivi, kazi saba hivi anazozifanya, lakini hatuna muda wa kushughulikia hivyo. Lakini nataka niseme yule malkia wa mbingu alikuwa ni mrutubishaji. Sasa wao wakimpelekea, wakitoa sadaka zao, anarutubisha mbingu na mvua inanyesha, kila kitu kinafanikiwa, uzao unapatikana. Sasa sema ni malkia ambaye anashughulikia na uzao, ni malkia anayeshughulika na mafanikio, na ni malkia anayeshughulika na rutuba. Katika mambo yake hayo, ndiye malkia aliyekuwa anajishughulisha sana na imani za watu. Sasa katika nchi ya Misri nao walikuwa wanaweza kutoa sadaka zao kwa huyo malkia. Na ukiangalia hizo sifa za utendaji ndio zilikuwa sifa za utendaji za Artemi mkuu. Kwa hiyo unagundua kwamba kumbe Artemi huyu ambaye ni Mungu mke ndiye aliyekuwa akiabudiwa katika nchi ya Misri. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ukienda kule Ulaya, kama nchi kama Italiano, alikuwako Mungu mke tena, naye akiitwa Diana. Naye alikuwa akiabudiwa vile vile na huyo Diana ndio huyo huyo ambaye anaitwa Malkia wa Mbingu, ndiye huyo huyo anayeitwa Artemi, kwa sababu huyu Artemi aliabudiwa kwenye maeneo ya Asia kidogo, akaabudiwa pia kwenye maeneo ya Misri, na vile vile akapatikana kwenye maeneo ya baadhi ya Ulaya ambako ni pamoja na kule Italiano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa huyu Mungu mke alikuwa akiabudiwa na kupewa sadaka. Ndiye huyo huyu aliyechukuliwa na wengine wakaanza kumwabudu, wakampa majina mengine baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakampa majina mengine baadaye. Huyu malkia wa mbingu ni sehemu ya miungu au sehemu ya mashetani au majini yaliyorushwa kutoka juu kuja katika dunia. Biblia ikasema ole wa nchi, ole wa bahari, na akazungumzia habari ya ole wa mbingu. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na nguvu tatu kubwa zilizokuwa zimeondolewa mahali pake kule mbinguni, ambapo ilikuwa ni huyo Mungu mke ambaye anaabudiwa na wengi, anakaa juu ya anga au mmiliki wa anga. Yeye anamiliki anga la dunia yote. Na yeye ilikuwa napata historia ya mtumishi wa Mungu mmoja, profesa mmoja kule Nigeria. Alitokea, alikuwa mwanafalsafa, akasoma falsafa na baadaye katika falsafa yake alikuwa anasomea namna ya kufanya uungu au miungu inavyofanya kazi. Akawa ni mchawi kati ya wachawi wakubwa duniani. Na alipokuwa mchawi kati ya wachawi wakubwa duniani, kuna level inaitwa ngazi ya tano. Ile ngazi ya tano ukiifikia, unaanza kuabudiwa kama Mungu. Unapewa vikosi vya majini na mashetani ambao watakuwa wana kazi ya kujiigiza kwa sura yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya.
Sasa yeye akawa ni Mungu anayeabudiwa. Ndio anaelezea, anasema huyo malkia wa mbingu ambaye ndiye anayekaa katika anga, yeye ndiye anayeshughulika na imani mbalimbali duniani na kukamata fahamu za watu ili waweze kuwa na imani fulani fulani. Watu wote wanaoanzisha wanaanzisha imani zao kutoka kwa yule malkia wa mbingu. Anaonekana kwa ishara za mwezi, ishara za jua, ishara za vitu, ishara za viumbe, ishara za wanadamu wa kike. Na utaona ishara yake kubwa mojawapo ni ubinadamu wa kike, lakini utaona kinyago chake kinakuwa cha kike na kinaonekana hapo kama ndiye anayetoa msaada zaidi kuliko. Sasa basi, huyu malkia au yule bwana anasema kule katika anga anakokaa amejiwekea viumbe mbalimbali au mashetani mbalimbali, amevipa majina. Kuna kingine kinaitwa Yesu, kingine kinaitwa Paulo, kingine kinaitwa Petro, kingine kinaitwa mitume wa zamani wote, akina Elia, akina Yeremia, manabii wa Mungu wote, akina Musa, akina Ibrahim wako kule ndani. Yeye huyu anayekuwa ni mchawi, anapofundishwa uchawi wake anaambiwa twende nikakufundishe jinsi ambavyo Ukristo sio dini, ni ujinga na mashetani fulani tu. Hii ya kwetu nayo kubwa wewe uanze au uisimamie, ndio imani halisi na ya kweli. Kwa hiyo anamfikisha kwenye lile vijumba ambalo kwenye lile jumba wanakaa wale watu ambao wanaitwa mashetani walioitwa majina ya miungu au walioitwa majina ya mitume na Bwana wetu Yesu Kristo. Anaonyesha vile wanavyoteseka kule, alafu anasema unamuona huyu, anasema simjui, anasema huyu ndio Yesu huyu. Sasa angalia anavyoteseka. Anamwambia una neno la kusema Yesu kwa watu wote wanaojifanya wafuasi wako kule duniani. Anaanza kumwambia yule mchawi, nenda kawaambie Kristo waache kabisa kufanya ile ibada, wasiombe tena, kwa sababu wanavyoomba mimi ndio nateseka sana jamani. Nenda kawaambie waache, waambie tafadhali. Analia na machozi. Kwa hiyo wachawi wanapokuja kushindana na sisi makanisani, sio kwa sababu wanatupinga tu, kwa sababu wanamuonea huruma Mungu wao, ama wanamuonea huruma Yesu yule aliyefungwa kule, kwamba sasa tumuonee huruma, tumsaidie Wakristo wasifanye hivi na wao pia watapotea. Si unanielewa?
Amen.
Hizo ndio akili za kijinga za shetani, anawafundisha mambo kama haya. Sasa huyo malkia au huyo Mungu anakuwa anapatikana kwenye maeneo na maeneo. Ukiona kwenye kitabu cha Danieli anasema wakati Danieli anaomba, lile anga, mkuu wa anga la Uajemi akamzuia malaika Gabrieli. Unaipata hiyo? Mkuu wa anga la Uajemi, sio la Lombo, sio la dunia. Kwenye lile eneo tu kulikuwa na Mungu anayemiliki anga. Alipokuwa anamiliki ile anga, wakati mtumishi anaomba, yule mmiliki wa anga akateka yale maombi yake, akateka maisha yake, akazuia maombi yake. Kwa hiyo yule mtu akawa anaomba, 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 maombi hayana majibu, sababu mmiliki wa anga anamiliki. Kumbe dawa yake ilikuwa kwanza kumkamata yule mmiliki wa anga, yule Mungu anayemiliki lile anga lako. Ukishamkamata na majeshi yake na mashetani yake na majini yake na mapepo yake na wachawi wake, ukawakamata ukawashusha chini, sasa ukiomba utasikia. Ukisema tu Baba, unasikia mbingu zinaitikia.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Lakini kama wewe kila siku unaomba, anga bado linamilikiwa na mfalme wa anga au Mungu anayemiliki anga lile, utajikuta wewe uko chini ya anga lile kila siku. Maombi maelfu kwa maelfu. Biblia inatufundisha kwamba Mungu haachi kusikia. Na ukisoma pale kwenye Danieli hiyo 10 mwanzoni tu anasema, Danieli kupendwa sana, tangu siku ile ya kwanza ulipoelekeza moyo wako, Mungu alisikia akajibu maombi yake. Kwa hiyo Mungu maana yake anasikia hata ukisema tu Baba, anasikia. Lakini analilizi majibu yake, anakutana pale na mkuu wa anga ama Mungu au malkia wa anga na wafalme wake aliowaweka kwenye anga, wanakamata maombi, wanakamata yule malaika aliyetuma kuleta majibu, anakuzuia. Unabaki unaendelea Baba, Baba, mwisho wa siku unakata tamaa, unasema Mungu huyu huwa ajibu. Mimi ninaumwa tangu nimeanza kuumwa mpaka leo ni miaka inaenda, namwambia Bwana Nisaidie, hanijibu. Mimi ninatamani kuwa tajiri, nimeomba, nimetoa, nimefanya kila kitu, lakini Mungu mimi hanijibu. Haujui kuna Mungu anayemiliki maombi yako.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Acha nikwambie jambo. Ukitoka hapo kaenda Dar es Salaam, unashangaa ukisema tu oh haleluya, unasikia mbingu zinaitikia. Kwa nini? Kuna wenzako wametoboa ile anga, wametawala miungu iliyoko pale, wamemiliki lile anga lote, wamemiliki ile miungu iliyo kwenye ardhi, wamemiliki miungu iliyo katika bahari. Ndio maana ukisema haleluya unasikia nguvu zinatiririka. Hivi inaeleweka? Ndio maana unaenda kwenye baadhi, kwenye makanisa mengine unaweza ukafika, unatamani hata ungeomba, lakini nguvu imeshindikana, huwezi hata kuomba. Kwa nini? Lile anga bado anayemiliki ni shetani, ama anayemiliki kuna Mungu anayemiliki lile eneo. Lakini ukaenda mahali pengine, kuna mtumishi ametengeneza madhabahu ya Mungu, mazingira ni mazuri, ukikaa tu ukisema oh haleluya, unasikia kuendelea kunena kwa lugha na kutiririka. Wewe ambaye hujawahi kujua kama Mungu anafanya miujiza, lakini ukisimama kwenye ile madhabahu ukisema tu ninaamuru popote alipo pepo timka, unashangaa mapepo yanatimka, unaanza kujishangaa, hivi ni nini? Hivi ni mimi mwenyewe? Unahama kidogo, unafika pale kijijini kwenu, unasema pepo timka, wanakucheka, hivi huyu anaongea nini? Shida ni nini? Mungu anayetawala kwenye mji. Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Wafalme wa kwanza mbili, Wafalme wa pili 17, ngoja tusome mstari wa 26. Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili 17 mstari wa 26. Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru akisema, wale wa mataifa waliowahamisha na kuwaweka katika miji ya Samaria hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo amepeleka simba kati yao, na tazama anawaua kwa sababu hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Amesema kawaida ya Mungu wa nchi.
Kawaida ya Mungu wa nchi.
Unaona hiyo picha eh? Kwa hiyo kuna kila eneo pana Mungu wa nchi. Na watu kama unakaa kwenye ile nchi alafu hujui kawaida ya yule Mungu, basi ujue Mungu yule atapeleka adhabu zake, atakupiga. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hivi tunaelewana? Hiyo inaeleweka? Haleluya. Unapoendelea kufuatilia unagundua kwamba Danieli kilichofanya atupwe katika tundu la simba ni kwa sababu alikuwa anashindana na Mungu wa nchi ile. Aliposema kamwe sitakuabudu ile sanamu, aliposema sitaabudu ile sanamu, akasema sasa sheria ya Umedi na Uajemi haibadiliki, haibadiliki. Mfalme akajaribu kumtetea akasema hapana mfalme, kumbuka sheria ya Umedi na Uajemi haibadiliki na imetiwa muhuri na haibadiliki. Akataarifa hapo, ukisikia muhuri ni kitu ambacho hakigeuki na hakibanduki, kwa sababu ilikuwa ni muhuri. Tuko pamoja? Ndio maana hata wakati Yesu alipofariki, alipouawa, akaingia kwenye kaburi iliyoweka, wakatia na muhuri juu ya lile jiwe kwamba isibadilike kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sheria ile ya Umedi na Uajemi, kwa sababu ameitukana miungu, wakamkamata wakampeleka kwenye tundu la simba. Unaona maajabu hayo? Shida ni Mungu wa nchi. Yesu Kristo kilichomfanya asulubiwe msalabani sio kwa sababu aliponya watu, sio kwa sababu aliokoa watu. Na utaona mashitaka yao kwa kiongozi wao wanamwambia hivi, ameidharau Mungu wa baba zetu. Hivi tuko pamoja wana wa Mungu? Wanasema amedharau Mungu wa baba zetu. Wakakasirika, wanapiga kelele, wanasema asulubiwe, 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 vile vile kama Mungu wa Artemi kule Efeso. Haleluya, haleluya. Muda wetu utushi. Unaona vile ambavyo ilitokea, wakamkamata, wakamsulubisha, wakamtoa nje ya mji, wakamsulubisha, wakamuua. Stefano naye akahubiri akasema, ninaye Mungu ambaye anatawala mbingu, dunia na vitu vyote, katikati ya watu wanaoabudu Artemi. Wakasema ametukana Mungu wetu, huyo ametukana Mungu, haiwezekani. Wakakasirika, wakasimama, wakashindana naye, wakamkamata, wakampiga kwa mawe mpaka akafa, kwa sababu tu Mtumishi wa Mungu alichokifanya akasema, mtasita sita hata lini? Mtakuwa kwenye nia mbili hata lini? Kama Mungu ndiye Mungu wenu mfuateni, lakini kama Baali ndiye Mungu wenu basi mfuateni. Lakini Eliya akaamua kufanya jambo, akasema, ili tuthibitishe Mungu yupi anayestahili kuabudiwa kwenye mji wetu na kwenye nchi yetu, na tulete sadaka, leteni sadaka na mimi sadaka, alafu mkisha leta, yule Mungu atakayejibu kwa moto ndiye atakayestahili kuabudiwa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kama Mungu wako hajafika hatua ya kuthibitika kwa namna hiyo, bado hujamjua Jehova wako.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Akaleta yule Mungu, wakaleta sadaka. Walipochoma ile sadaka moto, wakaomba asubuhi, Biblia inasema wakajikanyaga kanyaga, wakajichanja chanja chale, damu zikawachuruzika asubuhi mpaka jioni, mpaka dhuhuri, mpaka alasiri, bado Mungu wao hakujibu kwa moto. Unajua kilichotokea ni kwa sababu Mungu wa Eliya alikuwa amejua siri kwamba Mungu wa hawa watu dawa yake ni kumkamata, na kwa sababu alikuwa ameshamteka na kumiliki yule Mungu, tayari yule Mungu alishindwa kufanya kitu chochote. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wakamlilia, wakamuomba, wakajichanachana, wakatoa sadaka, hakuna kitu. Lakini Eliya akasema tu maneno machache, Baba, najua unanisikia. Alafu moto ukatoka juu ukailamba sadaka, na kilichofuata, nakipenda kilichofuata, nakipenda kilichofuata, nakipenda kilichofuata.
Amen.
Anasema asiokoke hata mmoja, kamata wote, kamata wote.
Amen.
Alafu nachinja mmoja mmoja, unauliza namba moja yuko wapi? Huyu hapa. Chini, unasema next, unaleta unaleta mwingine, chini, mwingine, hakuna kukimbia, asiokoke hata mmoja kwa jina la Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nami nataka nikwambie, wametutesa inatosha, wamenyanyasa watu wetu inatosha, wamewatumikisha watu wetu inatosha, lakini yamekuja majira hataokoka hata mmoja kwa jina la Bwana.
Yes.
Haleluya, inatosha. Wamewatumikisha watu wetu kwa kutokujua kwao. Wanatoa sadaka za ng'ombe hadi ng'ombe 100, hadi ng'ombe 10, hadi ng'ombe 20. Wanatoa sadaka, wanachinja mambuzi, wametumikia watu, wamewaingiza kwenye maagano. Leo watu wanalewa ovyo ovyo, hata wajui sababu ya kulewa kwao. Leo watu wamekuwa wazinzi ovyo ovyo, hawajui hata sababu, wala yule Mungu wao hawezi kuwasaidia. Lakini tunaye Mungu anayeweza kuwatoa kwa jina la Yesu. Mungu wetu akisimama juu ya nchi leo, tukimwambia simama juu ya nchi, uipige miungu yote kama ulivyosimama kwenye nchi ya Misri. Maana Biblia inasema, naifurahia lile neno, anasema nitapita juu ya nchi ya Misri, nitaihukumu miungu yote.
Amen.
Come on.
Amen.
Nikifika hapo nasikia kunenepa.
Yes.
Haleluya. Maana naona kutembea juu ya nchi namna hii, nikipita nikisema Mungu wangu, Mungu wangu amesema nikikanyaga mahali nitamiliki kwa jina la Yesu. Haleluya. Hapo ni kwamba wanataka au hawataki, akisha kutua Jehova Nisi kama alivyotua kwa Joshua, alipotua namna hii na mtee Joshua, Joshua akamaliza, wewe ni upande wetu au ni mwingine? Akamwambia mimi ndiye amiri jeshi wa Bwana. Leo atatua amiri jeshi nyumbani kwenu.
Amen.
Haleluya. Leo atatua amiri jeshi wa Bwana kwenye mji wetu. Haleluya.
Amen.
Ataihukumu miungu kwa jina la Bwana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Yuko amiri jeshi anayeweza kutua, alafu miji yote ikatikisika.
Amina.
Haleluya. Si jambo dogo, lakini Jehova Nisi ataisimamisha nguzo yake leo kwa jina la Bwana. Oh, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ni jambo rahisi ukimjua yule Mungu unamfyeka kwa jina la Bwana. Ukishamfyeka biashara imeisha. Utashangaa. Mimi ninayo mifano mingi. Nimeona, nimeenda huko, nimeenda Lindi, nimeenda Morogoro, nimekwambia tulipomkamata tulikuwa na huyu ndugu. Kamata yule Mungu anaitwa Litunu, na tukakamata yule kuhani wake. Tulikuta yule kuhani wa Litunu kule Morogoro amevimba hapo upande huu mmoja, amevimba tumbo namna hii, ametibiwa Muhimbili, ameenda kila eneo, imeshindikana. Sasa dawa yake ni nini? Tukamwambia tunamleta Yesu ambaye ana nguvu zaidi kuliko Litunu. Akasema nimetumikia Litunu miaka 12. Miaka 12 namjua sana Litunu akikasirika hapo patakuwa pabaya. Ambia akikasirika Mzee akaona uvimbe unayeyuka mwenyewe, anaona uvimbe unayeyuka, akasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Nataka nikwambie, hujamdhihirisha Yesu wako. Ukimdhihirisha, majirani na watu watajua ya kwamba huyo uliye naye ndiye anayestahili kuabudiwa kwa jina la Bwana.
Amen.
Lakini kila siku wakisema hivi unasemaje? Eti na nyewe walokole na nyewe ni mna Mungu. Mungu yupi sasa? Sasa kiko wapi? Lakini nataka nikwambie, ukisimama ukasema na ijulikane ya kwa yuko Mungu wa Elia leo, atajulikana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ijulikane kama upo Mungu wa Elia. Haleluya.
Amina.
Na ijulikane kama upo Mungu wa Elia, Mungu wa Elia atajulikana. Mungu wa Danieli atajulikana. Mungu wa Yeremia atajulikana.
Amen.
Wakamwambia Yeremia, sisi tunamjua anayeitwa Malkia wa Mbingu. Na Yeremia akasema, ninawaambia ikiwa Malkia wa Mbingu anaweza kuwasaidia, basi mtaona yafuatayo: mji wenu hautakaliwa na mtu yeyote, patakuwa ukiwa. Ilishindikana. Mungu wako wasaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Miungu yote zamani zile, Mungu alikuwa anaonekana kwa ishara ya vitu. Kwenye nchi ya Israeli, Mungu alionekana kwenye sanduku la agano. Alikuwa anabebwa kama sanduku la agano, anasafirishwa namna hii. Wakimwacha au wakiliacha lile sanduku la agano eneo lingine, basi kule walikoenda wakapigwa, kama tulivyosoma kwa ile Samueli wa kwanza pale 5. Walienda wana wa Israeli wakapigwa, na lile sanduku la Bwana likanyang'anywa likaenda kule kwa Waashdodi. Alipoenda kule, kilichofanyika ilikuwa ni hiki. Yule Mungu akajipigania mwenyewe, Mungu wa Israeli. Lile sanduku la agano lilipowekwa mbele ya Dagoni, mungu wa Wafilisti, yule Dagoni alipiga magoti pa. Asubuhi wameamka wakakuta kile kinyago cha Mungu wa Wafilisti kimelala chini kinasujudu namna hii. Aliyekisukuma mimi sijui, lakini kinyago kilichotengenezwa kwa mikono ya wanadamu kilielewa kwamba huyu ni Mungu, kikasujudu mbele yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, miungu ya Rombo itasujudu kwa jina la Yesu. Malkia wa mbingu katikati ya Rombo atasujudu kwa jina la Yesu. Atasujudu kwa jina la Yesu. Atasujudu kwa jina la Yesu. Atapiga magoti. Maana Biblia inasema kila ulimi na ukiri na kila goti lipigwe kwa Mungu wetu anaitwa Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haijalishi ni kikubwa kiasi gani, haijalishi ni kidogo kiasi gani, kimungu kinachobebwa kwenye shingo, kimungu kinachozungushwa namna hii kwenye bega, anasema kitapiga magoti, kiwe na akili au hakina akili, lakini akiisha shuka Jehova kitasujudu kwa jina la Bwana. Haleluya.
Amen.
Tunaye Mungu anayeishi katika jina la Yesu. Mungu yule alikuwa ni Mungu anayeonekana kwenye miji, lakini sisi tunaye Mungu ambaye anapatikana kila mahali. Warombo wanaye Mungu anayepatikana majumbani kwao.
Amen.
Sisi tunaye Mungu anayepatikana kila mahali, na tunatoa sadaka popote tunapokuwa naye.
Amen.
Lakini Warombo hawezi kutoa sadaka ya mbuzi na kondoo ya kuchinja akiwa Marekani, hatatoa Marekani mpaka aje huku Rombo, kwa sababu ndiko yuko Mungu wake. Haleluya. Dawa yake ni kumfuata huyo Mungu kwenye miji, kumfuata huyo Mungu kwenye miji, kwenye familia, kwenye koo, kwenye kata, kwenye wilaya, na kumfyekelea mbali, asujudu mbele za Mungu wetu kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Tutaona Rombo ikifumuka, tutaona Rombo ikisema Mungu yuko wapi? Mimi nilienda Lindi, nawaambia, tulipompiga yule Mungu wa Lindi, kilichofuata watu walikuwa wanatufuata asubuhi, wanasema hivi, nyie ndio mnahubiri pale? Anasema yes, ndio sisi. Tufanye nini na sisi tupate kuokoka? Kwa sababu Mungu wao alikuwa amekwisha kuangushwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Emsema apigwe kwa jina la Yesu.
Apigwe kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu wa miungu yupo, kwa nini miungu itutese? Mungu anashuka shingoni.
Hapana.
Mtu anaweka shingoni, Mungu ananing'inia namna hiyo, unambeba. Sasa wewe ndio ubebwe au Mungu? Si sana wale watu wanaobeba nani? Wale wanaobeba ile hirizi, anaifunga kiunoni au anaifunga kwenye kwapa, alafu anasema itakusaidia. Wewe hirizi umeibeba wewe, itakusaidia? Huyo Mungu ambaye wewe unambeba ndiye akusaidie? Haitawezekana. Tunaye Mungu anayeweza kwa jina la Yesu. Tutamfanya Mungu wetu aweze kwa jina la Yesu. Na nataka nikwambie, saa inakuja ambayo Warongo watakuwa wanajiuliza swali, hivi twende kwa nani? Tunawaambia unataka nini? Unataka fedha? Yuko Mungu wetu anaitwa Mungu wa fedha, Jehova Nisi. Yeye anasema yeye akupae nguvu za kupata utajiri. Wataleta sadaka, watamwabudu Mungu wetu. Wakisema tumeumwa, tunataka twende kwa mizimu, naambia yuko Yesu anaitwa yeye ni mponyaji. Lete hapa, lete hapa magonjwa yako, lete ukimwi hapa, leta kiburi hapa, leta mateso yako, leta magonjwa, leta chochote. Yesu wa Nazareti atakuponya. Saa inakuja kumdhihirisha Bwana namna hiyo. Na nataka nikwambie, katikati ya Warongo Mungu wao, miungu yao ina kazi tatu tu. Kazi ya kwanza, kushika fahamu zao kwa ajili ya imani na dini, kuwafanya watumwa wa dini. Mungu wa pili ana kazi mbili tu. Kazi ya kwanza katika kazi zake mbili, moja kuwasaidia kwa fedha na mbili kuwasaidia kwa magonjwa yao. Ndio kazi kubwa alizonazo huyo Mungu wa pili anayeitwa mizimu, na anasaidia kwa fedha. Ndio maana akifanikiwa anaenda kutoa sadaka kule na sio kanisani, kwa sababu anajua kabisa kwamba kanisani Mungu hajanisaidia, ila Mungu wa hapa nyumbani ndiye aliyenisaidia, ndiye anamchinjia mbuzi na sio wa kanisani. Anaelewa, usidhanie haishi na akili, ana akili, anaelewa. Ndio maana anajua kabisa wapi pa kutoa sadaka hii na wapi pa kutoa sadaka nyingine, anajua. Huyo ni Mworongo. Lakini tukimkamata leo, tukamkamata yule Mungu anaitwa Horongo, tukakamata yule Mungu anayejiita kwa majina ya kibinadamu, ni shetani kabisa. Anajiita Kimario, anajiita Shayo, anaita si nani, anaita Shirima, si anaita nani. Ni miungu tu ya kawaida ile ambayo tuikamata tunaitia shingo kwa jina la Bwana. Lakini Mungu anatafuta mtu mwenye wivu anaweza kusimama aseme, ninaona wivu kama Eliya alivyosema, ninasikia wivu juu ya Bwana, maana wana wa Israeli wameacha maagano yako Mungu, wameenda kutumikia miungu mingine, wanatumikia Mungu Baali, Mungu wa mvua, Mungu wa rutuba, yule Mungu Baali. Eliya akasimama akasema, ewe mvua nyamaza, miaka 3.5. Anayetaka kubisha kidhani anaye Mungu wangu atambue neno lililolisema. Miungu inaitwa Baali, miungu ya Yezebeli, miungu ya Yezebeli ilishindwa kuleta mvua. Yehova Nisi, Yehova Nisi yuko hapa leo. Kama miungu ile ilishindwa kuleta mvua, ndivyo ambavyo miungu ya Rongo itashindwa kuleta fedha, alafu Rongo watakuja kutafuta Mungu wetu ilete fedha kwao. Haleluya, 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 haleluya. Sema na mimi maneno haya. Sema Mungu ishie. Mungu ishie.
Mungu uishie, Mungu mwenye wivu, Mungu mwenye wivu, hautaiacha miungu ya Rombo itishie jina lako, haitagawana utukufu wako kwa jina la Yesu.
Ni Mungu mwenye wivu. Ni Mungu mwenye wivu. Hautaiacha miungu ya Rombo itishie jina lako. Haitagawana utukufu wako kwa jina la Yesu. Utaishusha chini kwa jina la Yesu.
Naishusha chini kwa jina la Yesu.
Unaona, wakati Eliya alipotaka sasa, akasema leteni yule Mungu wenu, leteni na sadaka zenu, leteni na kila kitu chenu. Wakasema sawa, wakaleta. Akasema kinachofuata tutaweka sadaka, alafu Mungu wetu atajibu kwa moto, alafu yule atakayejibu kwa moto ndiye atakayestahili kuabudiwa. Haleluya, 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 haleluya. Na sisi tunaanza kutengeneza agano na Mungu. Madhabahu ya Mungu iliyokuwa imetaniwa kwa miaka, leo tunaisimamisha madhabahu ya Bwana, maana Eliya aliisimamisha madhabahu ya Bwana. Gideon alifanya vile vile. Wakamwambia Gideon, kwa sababu umejua. Yeye akatengeneza madhabahu akajenga. Mungu akamwambia hapana, hauwezi kujenga madhabahu juu ya madhabahu. Nenda kwanza kabomoe madhabahu ya Mungu wa baba yako anayeitwa Baali. Akakamata ile madhabahu ya Mungu wa baba yake, akabomoa bomoa, Akakamata na ng'ombe, akachoma moto, alafu akajenga madhabahu ya Mungu, akatoa sadaka ya Bwana. Saa hiyo hiyo Mungu aligeuza kibao. Wana wa Israeli waliokuwa wanatumikia mashetani, saa ile ile wakageuka wakasema, haya mambo ni matamu kama nini? Haya mambo ni matamu sijawahi kuona. Yaani ukimshinda Mungu wa hawa watu unavyowaona hawa, ukimshinda tu saa hiyo ukamshinda yule Mungu wao, utashangaa wamegeuka. Waliokuwa wanakuchukia siku zote, utashangaa wanasema hivi, Mungu wa huyu ndio anayestahili kuabudiwa. Mimi nakuambia kweli, ndicho kilichotokea wakati Eliya anapigana vita, akasema wakamateni. Mimi sijui, lakini Eliya alisema hivi, nimebakia peke yangu, peke yangu, peke yangu, na alikuwa peke yake, kwa sababu nchi nzima yote hakukuwa na Mungu mwingine anayeabudiwa zaidi ya Baali, na watu walikuwa wamekamata. Kilichofuata, alipowaambia hivyo alibaki peke yake, lakini Mungu wa Eliya aliposhinda, walipatikana watu wanaoitwa askari, wakakamata wale makuhani, wakakamata watu, walipatikana watu wa kuchinja, walipatikana watu wa kukamata, walipatikana watu wa kuchoma moto. Walitoka wapi? Waliwachaikia wale wale wanaojulikana kuwa ni wana wa miungu, wakawachaikia wenzao, wakageukia wakawa upande wa Mungu wetu. Haleluya! Saa inakuja Warongo watakuwa upande wa Mungu wetu kwa jina la Yesu, watakuwa upande wetu kwa jina la Yesu. Wanaonekana leo kama hawako upande wetu, lakini saa inakuja watapiga kelele waseme, Mungu wa ADENI ndiye Mungu, Mungu wa ADENI ndiye Mungu, Mungu wa ADENI ndiye Mungu, Mungu wa ADENI ndiye Mungu. Haleluya, haleluya. Ndivyo itakavyokuwa kwenye ukoo wenu. Watu watasema hapana, Mungu wa huyu binti ndiye Mungu, Mungu wa huyu dada ndiye Mungu, Mungu wa huyu mama ndiye Mungu, Mungu wa huyu baba ndiye Mungu, Mungu wa huyu kaka ndiye Mungu, ndiye tumwabudu, tusipeleke sadaka kwa mizimu tena. Haleluya, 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 haleluya. Mwenye wivu mmoja aseme amen. Kamandarabasaka. Jehova Nisi na wivu mkuu Jakori pakata. Yako mambo aliyoyafanya Eliya na Mungu ili kufanya Mungu ndiye awe Mungu kwenye nchi. Tutaenda kuyaona kama maombi leo, kwa sababu Mungu wetu ndiye anayetawala na kumiliki, na kwa sababu hiyo Mungu wetu atatawala. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amina.
Hebu simama pale ulipo, simama pale ulipo. Mungu wetu aliye Mungu aabudiwe yeye na sio Mungu mwingine. Jesus. Hebu sema na mimi maneno haya. Imeandikwa,
Imeandikwa,
ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, nitawasikia na kuiponya nchi.
waandikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba, nitawasikia na kuiponya nchi.
Baba, kwa jina lako ninaomba mbele zako unisamehe mimi na watu wa nyumbani mwangu, usamehe mimi na watu wa mji wangu katika nchi ya Rombo na wilaya yetu, unisamehe mimi, uwasamehe na wao katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina lako ninaomba mbele zako unisamehe na watu wa nyumbani mwangu, unisamehe mimi watu wa mji wangu katika nchi ya Rombo na wilaya yetu, nisamehe mimi, uwasamehe na wao katika jina la Yesu.
Imeandikwa, Isaya akasema, ole wangu mimi mwenye midomo michafu, ninayekaa kati ya watu wenye midomo michafu.
Imeandikwa, Isaya akasema, ole wangu mimi kwa midomo michafu ninayepata juu ya watu wenye midomo michafu, nimeuona Bwana.
Nimemwona Bwana. Leo Bwana Yesu, nimekujua wewe ni Mungu.
Leo Bwana Yesu, nimekujua wewe ni Mungu.
Ninaomba toba, ninaungama mbele zako, unisamehe mimi na watu wa mji wangu.
Ninaomba toba, ninaungama mbele zako, unisamehe mimi na watu wa mji wangu.
Ninatubu kwa ajili ya Rongai, ninatubu kwa ajili ya Kamwanga, ninatubu kwa ajili ya Tarakea, ninatubu kwa ajili ya Useri, ninatubu kwa ajili ya Olele, ninatubu kwa ajili ya Mashati, ninatubu kwa ajili ya Mkuu, ninatubu kwa ajili ya Mengwe, ninatubu kwa ajili ya ukanda wa chini, Ninatubu kwa ajili ya ukanda wa juu katika jina la Yesu.
Ninatubu kwa ajili ya Rongai, ninatubu kwa ajili ya Kamwanga, ninatubu kwa ajili ya Tarakea, ninatubu kwa ajili ya Useri, ninatubu kwa ajili ya Welele, ninatubu kwa ajili ya Mashati, ninatubu kwa ajili ya Mkuu, ninatubu kwa ajili ya Mengwe, ninatubu kwa ajili ya ukanda wa Chini. Ninatubu ukanda wa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe.
Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe.
Amen.
Amen.
Na uketi. Sikia mwana wa Mungu. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutubu na kuomba, nitasikia maombi yao. Tumeshajinyenyekesha mbele ya Bwana na yeye Bwana ametusikia, na sasa anarehemu. Kazi ya toba ni kupata mlango wa kuingilia. Mungu anapata mlango wa kuingilia, kwanza kushughulika na mji, kwanza kushughulika na watu. Ndio maana wewe ukiwa mgonjwa, ukiwa na shida, ukiwa na tabu, tunakwambia ongoza sala ya toba ili Mungu apate mlango wa kuingilia ndani yako, aanze kukushughulikia. La sivyo upate mtu mwingine, kama Biblia inavyosema, mtu mmoja akiwa na shida, mtu mwingine aweza kuomba toba kwa ajili yake na Mungu akamrehemu yule mtu. Ndivyo anavyosema kwenye Waebrania. Na kwa sababu hiyo ndio maana sisi tumesimama kuomba kwa ajili ya mji wetu Rombo. Haleluya. Nilipokuwa naingia Rombo, Mungu aliniambia mji huu unaoitwa Rombo umegawanyika falme zake kwenye kila eneo unapoliona. Kwa mfano, unapotoka sehemu fulani unakuta kuna mto umepita katikati, unakuta pia kijiji kile kinaitwa hapa, mto ukishaisha kinaanza kijiji kingine, si ndio hivyo kwa wenyeji wote? Maana hapa pana ufalme mwingine, hapo pana ufalme mwingine, pana ufalme mwingine. Kila eneo, kila mchirizi wa mlima kuna ufalme wake, na kila eneo walikuwa na Mungu anayemwabudu kivyao vyao. Bwana Yesu asifiwe. Kule mkuu wanasema mwanamke akiisha kufariki, kwa hiyo kanuni za zamani wanasema mwanamke akifariki wanamfunua baada ya miaka 10, lakini mwanaume baada ya miaka 7, ambapo wanachukua ile mifupa ya yule mtu alishakufa miaka 10 iliyopita, wanaifukua yote kila kamoja bila kusahau hata kamoja, alafu wanaenda wanaiweka sehemu fulani, wanaikusanya, wanasema wamemfunua sasa. Na mwanaume vile vile baada ya miaka 7 wanakusanya tena, wanamfunua, wanaweka pale na wanatoa sadaka pale. Wanapoweka ndipo panapoitwa madhabahu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inasema asomaye na afahamu.
Amen.
Naomba nikuagize wewe mwenyewe ukatafute madhehebu fulani fulani, alafu ukishatafuta katafute kwenye madhabahu ile, ukitafuta utakuta kuna kijimfupa cha mtu fulani wa zamani anapatikana kwenye ile madhabahu. Asomaye na afahamu. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Au utatoa majibu useme ni mizimu ama ni Mungu tunayemwabudu au anayeabudiwa na wao.
Amen.
Maana Biblia inasema Baba Mungu aliyeabudiwa na baba zenu ama Mungu wangu, ndivyo anavyosema Joshua. Je, chagueni leo kwamba mtamtumikia Mungu aliyeabudiwa na baba zenu ama Mungu wangu. Haleluya.
Amen.
Inabidi ufike hatua usimame na wewe kwenye miji yako useme, chagueni hivi leo kwamba mtamtumikia Malkia wa mbingu ama mtamtumikia Mungu tunayemwabudu sisi kwa jina la Yesu. Oh, sijui nini, mimi nasema sijui nini, anambia leta mtu mwenye pepo hapa, alafu wewe anza kukemea pepo, mwambie pepo timuka, alafu na mimi nitakemea. Akileta mwambie wewe una hakika wewe na pepo? Ya ndio. Anza. Atakapoishiwa naambia umechemka. Kama Malkia ameshindwa kumtoa huyo pepo, mimi sasa namtoa kwa jina la Bwana.
Amina.
Unamuunga jina la Yesu. Nasikia naambia aliyetenda maajabu na wewe Mungu wako. Tulienda kule Bagamoyo. Wakasema tunaye Mungu sisi, tunamwabudu Mungu si salalala sijui nini nini nini. Tukasema kama huyo salalala ameshindwa kuwaponya kwenye magonjwa, basi amweni leo. Wakasema kama Mungu wenu atamponya huyu mtoto wetu amelala hapa amepoza miaka 3.5, kama atamponya, tunasema Ukristo dini. Tukasema sio swala la dini, ni swala la kusema nitamkubali Mungu wenu awe Mungu wako. Akasema ndio. Tukasema kwa jina la Yesu binti amka usimame. Akasimama akatembea aliyekuwa amepoza. Tukasema familia nzima mikono juu.
Amen.
Hapo ni patamu sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Sema Bwana Yesu, imeandikwa, imeandikwa, Aaminie atafanya ishara kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, imeandikwa, imeandikwa, Aaminiye atafanya ishara kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, ninakiri mimi ni mwamini wa imani ya Kristo, kwa jina lako nitatenda ishara na maajabu, ili wewe Mungu ujulikane kwamba ni Mungu katikati ya Rombo, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, ninakiri mimi ni mwamini kwa imani ya Kristo, kwa jina lako nitatenda ishara, iwewe ujulikane kwa kwamba ni Mungu katikati ya roho, kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Ifike hatua usimame useme, ninatangaza kwa jina la Yesu, wale wote waliolemewa na dhambi, waliolemewa na magonjwa, waliolemewa na shida, njoo kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Wanakuja kwako. Anasema Mungu wangu atawapooza, maana mizimu na malkia wenu wameshindwa kuwapa msaada. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amen.
Inaeleweka hiyo?
Kabisa.
Ni kweli.
Kweli.
Haleluya.
Amina.
Kweli itatuweka huru. Lazima tupige hatua, tusimame tuiseme kweli kama ilivyo, kuliko kila siku unaogopa.
Amina.
Wewe kama unaogopa, una Wakristo, maana Biblia inasema sionei haya nini Injili.
Ya Bwana.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Uwe tayari hata kwa kukatwa kichwa. Yaani mimi ninachoshangaa ni walokole tu ndio wana akili za ajabu ajabu, lakini watu wa dini zao umkamate mwambie hivi, wewe mkatae Mungu wako, anasema bora nikate shingo kuliko kumkana Mungu wako. Lakini mlokole wa ajabu wa siku hizi, wewe simama pale, ambia wewe Yesu ni nini? Ni mjinga tu. Ambia hakuna shida, utajuaga tu. Oh, hauna Yesu mwenye wivu wewe. Hauna aliye na wivu. Simama useme, wewe unasema Mungu yupi? Mungu wangu anayeponya, Mungu wangu anayefungua, Mungu wangu anayeweza kufanya kipofu sasa hivi, au unamsema nani?
Amen.
Yule mchawi anaitwa Elima akasimama ashindane na Paulo. Paulo akasema, hey, wewe unashindana na wengine lakini sio Mungu wangu. Kuanzia leo utakuwa kipofu wa muda. Akapiga upofu. Aliponyanyuka akatiwa damu akasema Mungu wa Paulo ndiyo Mungu.
Amen.
Filipo akaenda kwenye mji unaitwa Samaria, walikuwa wanaabudu miungu na mizimu, akamhubiri Yesu mwenye nguvu kwa mamlaka. Watu walikuwa wamemzoea mtu yule mwingine, walikuwa wanamwabudu Simoni mchawi, maana alikuwa amefanya ishara na maajabu akiwashangaza watu wa mji ule kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Lakini alipokuja Filipo akafanya ishara, akatoa pepo, akafanya maajabu. Biblia inasema kwenye ule mji wote watu wakageuka wakasema, Mungu wa Filipo ndiye Mungu.
Amen.
Na yule Simoni naye akamwabudu, akamwamini Mungu wa Filipo, akabatizwa kwa jina la Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie saa inakuja, wale wanaoonekana ni wagumu wa miaka, wamekaa muda mrefu, watageuka waseme yule Mungu wa walokole ndiye tunamtaka. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa sababu tunamdhihirisha Mungu wetu. Lakini kila siku sisi tunasema Mungu wetu tu. Mungu wetu tu. Haujui Mungu wako, lakini ikiwa utamjua ya kwamba Mungu wako ni mkubwa zaidi kuliko Mungu anayebebwa kwenye shingo, Mungu ambaye ana mahali fulani tu, hawezi kuenda nyumbani, hawezi kwenda na wewe Dar, hawezi kwenda na wewe Amerika, hawezi kwenda na wewe Ulaya, anakaa nyumbani tu. Ukitaka kumwabudu lazima ufunge safari kutoka Ulaya, ulete ng'ombe wako na mbuzi wako Rombo. Haitakuwa ni ajabu. Saa hii tunamdhihirisha ambaye Mungu tunawaambia tunakugawia bure, chukua Mungu huyu bure, uhitaji gharama, nenda naye Amerika, nenda naye kwenye biashara, nenda naye kwenye ndoa, nenda naye Ulaya, nenda naye Ulaya, nenda naye Dar, nenda naye Mwanza, aishi naye kwa jina la Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Woo.
Hebu sema katika jina la Yesu, miungu yote inayomiliki mji wa Rombo, miungu ya mashetani, miungu inayoitwa kwa majina ya watu, leo naifyeka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, miungu yote inayomiliki mji wa Rombo, miungu ya mashetani, miungu inayoitwa kwa majina ya watu, leo kwa jina la Yesu isujudu mbele ya Mungu katika jina la Yesu.
Ninaiamuru isujudu mbele ya Mungu wangu katika jina la Yesu. Ewe Malkia wa mbingu, ninakuapisha, hautawatesa watu hawa, hautawanyanyasa watu hawa.
Leo Malkia wa mbingu, ninakuapisha, hautatesa watu hao, hautawanyanyasa kuanzia leo, kuanzia leo nakuangusha, nakuangusha kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo na kuangusha, na kuangusha kwa jina la Yesu. Hebu simama kidogo, mshambulie, simama kidogo, mshambulie. Umwambie ninakukamata Pale ulipo kwenye mwezi ninakukamata, pale ulipo kwenye anga nakukamata, pale ulipo kwenye jua nakukamata, pale ulipo kwenye mahekalu nakukamata, pale ulipo kwenye madhabahu nakukamata, ninakufyeka kwa jina la Yesu. Hebu sema na mimi haya maneno: ewe malkia wa mbingu na majeshi yako, mashetani yako, majini yako, makuhani wako, makuhani wako, wakuu wako, wakuu wa anga, wachawi wako wote na wakamata, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka kwa jina la Yesu.
Ee Malkia wa mbingu na majeshi yako, mashetani yako, majini yako, makuhani wako, makuhani wako, wakuu wako, wakuu wa anga, wakuu wako wote, na wakamata, na wapeka, na wapeka, na wapeka kwa jina la Yesu.
Ewe Mungu wa nchi, ewe Mungu wa nchi, ninakukamata madhabahu yako, makuhani wako, majini wako, mashetani wako, ninawakamata, ninawafyeka, nawafyeka kwa jina la Yesu.
Ewe Mungu wa nchi, ewe Mungu wa nchi, ninakukamata madhabahu yako, makuhani wako, majini yako, shetani wako, nawakamata, nawapeka, peka kwa jina la Yesu, nawapeka kwa jina la Yesu Kristo.
Hebu kashambulia, shambulia kwa jina la Bwana. Shambulia, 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 shambulia.
Kila madhabahu napeka kwa jina la Yesu.
Rakusapata manda rapeka sakatala shepalapatasaikalela monda rabashaka.
Kila ufalme nakamata na peka kwa jina la Yesu. Kila madhabahu nayakamata na peka kwa jina la Yesu.
Mungu anataka watu waliokasirika, watu wenye wivu wanaweza kufyeka na kuchukia, maana unajua baba yako alivyoteswa, unajua ndugu yako alivyoteswa, unajua maisha yako alivyokamatwa, unajua njia zako zilivyosumbuliwa, lakini Yesu leo anaweza kukuweka huru.
Kila madhabahu na miungu ambayo inayetawala Rombo, inayesimama Rombo, ninaikamata, ninaibomoa kwa jina la Yesu, ninaikamata kwa jina la Yesu, ninaibomoa kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi, wakati ambapo ninapoenda kusimamisha uwezo wako, ninapoenda kusimamisha ufalme wako, ewe Mungu wa mbinguni, unaposimamisha ufalme wako ili kuangusha kila ufalme, ili kuangusha kila madhabahu, ili kuangusha kila makuhani wote wa madhabahu ya mapepo na madhabahu ya mizimu na madhabahu ya miungu, ninayavunja ili
Rakushika palamanda rabashaka, katika jina la Yesu Kristo. Ewe Mungu, ewe Malkia, ewe mashetani, ewe majini, miungu na mizimu ya baba na mama, kwa jina la Yesu leo ninaifyeka kwa jina la Bwana, fyeka kwa jina la Bwana, fyeka kwa jina la Bwana, fyeka kwa jina la Yesu. Oh, kwa jina la Yesu hamwezi. Mmeninyanyasa kwenye mji huu, lakini leo ninatua na Jehova Nisi, ninatua na Elishadai, ninatua na Jehova Gibo, ninashuka na Elishadai, yeye Mungu twaye kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo, ninasimama kwa ajili ya kusimamisha uweza wako, ufalme wako, mamlaka yako na utukufu wako na ufalme wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, Mungu ishiye milele, uweza wako katika jina la Yesu.
Karapakashakata riko shapata mandarika pasa. Amen. Sema katika jina la Yesu, maagano yako uliyofanya na kizazi, maagano yako uliyofanya na fedha, maagano yako uliyofanya kwa sadaka juu ya nchi hii, maagano yako uliyoyafanya ya rutuba katika nchi hii, kwa jina la Yesu leo nayavunja kwa jina la Yesu, nayavunja kwa jina la Yesu, nayavunja kwa jina la Yesu, nayavunja kwa jina la Yesu.
Maagano yako uliofanya na kizazi, maagano yako uliofanya na fedha, maagano yako uliofanya kwa sadaka tunainjili, maagano yako uliyofanya ya kutuba kwa ajili ya nchi hii, kwa jina la Yesu, leo nayafuta kwa jina la Yesu, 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 nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu.
Yavunje, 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 yavunje maagano yote.
Kila maagano, kila maneno yaliyotamkwa ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Uchumi wa familia yako umekamatwa.
Kila uchumi uliokamatwa kwa ajili ya roho ninaufuta kwa jina la Yesu, ninawaharibu kwa jina la Yesu.
Wewe unashangaa ndugu zako wanatoa sadaka kwa miungu ya mzimu, wanafanikiwa, wewe ufanikiwi. Kuna maagano yaliyokushikilia, kuna maagano yaliyoshikiliwa ambayo yule miungu, yule Mungu ambaye unaishi juu ya nchi yako anakutesa nayo.
Kila maagano ambayo yaliyosimama ninayafuta kwa jina la Yesu. Kila miungu iliyosimamishwa Rombo, miungu ya Rombo, madhabahu ya Rombo, miungu mfalme wa Rombo anayetawala, mfalme wa Rombo anayesimama kwa ajili ya mapepo, kwa ajili ya mashetani, kwa ajili ya mizimu, ninayafuta kwa jina la Yesu
Harapakatapasakapa, hautaninyanyasa kwenye nchi hii. Bwana amenipa, Bwana amenipa, Bwana amenipa. Mungu wangu ndio Mungu, Mungu wangu ndio Mungu. Naisimamisha agano la Mungu wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
jina la Yesu.
Maagano yote ninayavunja, nayafyeka, nayabomoa, nayangusha kwa jina la Yesu.
Ninasimamisha wako, nasimamisha ufalme wako, nasimamisha ufalme wako, nasimamisha mamlaka yako kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, Mungu ishiye milele. Uweza wako wa kifalme ukatawale, mamlaka yako yakatawale, uweza wako ukatawale kama ulivyotawala kwenye mbinguni, kwa jina,
Rakusa parapakatalamanda. Amen. Kila mahali anapoabudiwa Mungu kuna madhabahu yake. Leo tunaenda kukamata madhabahu zote. Sema na mimi katika jina la Yesu, ninazikamata madhabahu zote za miungu, malkia wa mbingu, na wewe mzimu, mzimu wa roho, mzimu wa familia, mzimu wa ukoo, madhabahu zako ninazikamata, nazikamata, nazibomoa, nazivunja, nazichoma moto, naziteketeza kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu ninashikamata madhabahu zote za miungu, malkia wa mbingu na ndoa mizimu, mizimu ya Rombo, mzimu wa familia, mizimu ya ukoo, madhabahu zako ninashikamata, nazikamata, nazibomoa, nazivunja, nazichoma moto, naziteketeza kwa jina la Yesu.
Achia watu wangu, watu wa Rongai, watu wa Kamanga, watu wa Useri, watu wa Tarakea, watu wa Molele, watu wa Mashima, watu wa Mkuu, watu wa Mashati, watu wa Mengwe.
Achia watu wako, achia watu wa Rongai, achilia watu wa Kamanga, achilia watu wa Useri, achilia watu wa Tarakea, achilia watu wa Elele, achilia watu wa Mashima, achilia watu wa Mkuu, achilia watu wa Mashati, achilia watu wa achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, achia watu wa Useri,
Achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Fyeka, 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 alafu amuru, achia kwa jina la Yesu. Rakusa palamanda Achia upende usipende, utaachia, achia kwa jina la Yesu. Utaachia upende usipende, unang'oka katikati ya nchi kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuapisha kwa moto, nakuapisha kwa moto madhabahu ya mashetani, madhabahu ya miungu na mizimu, ninaipanda panda, ninaifyeka fyeka, maana Bwana amenipa amri ya kukanyaga nge na nyoka, mashetani yako, walinzi wa madhabahu, makuhani wa madhabahu, nawafyeka kwa jina la Yesu.
Madhabahu ya mashetani ninayapisha kwa moto, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo nayapisha, ninayafutilia mbali, ninayapeka kwa jina la Yesu, ninayapeka kwa jina la Yesu. Kila madhabahu yote ya mizimu na mapepo na mashetani, kila uwezo wa kifalme, kila wa ufalme, ninaufutilia mbali kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tarika sotare paya takamando kabila pusa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu, kila ufalme ninauangusha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Kila mahali ukisikia kuna madhabahu, kuna Mungu wa madhabahu na kuna ishara za madhabahu. Nimekuambia, unakumbuka Mungu wa Artemi alikuwa na kinyago chake cha Mungu mke. Kinyago kile cha Mungu mke unaona kimewekwa kwenye ukuta. Kinyago cha Mungu wa kike anakuwa ni kinyago cha binadamu wa kike. Amejifunika rubega lake namna hii, alifunika rubega au shuka limefunikwa namna hii. Vile vile Mungu wa Roho, sijui kama ushawahi kumuona Mungu wa Roho anaitwa Mzimu na miungu yake, nao wanafanana namna hiyo hiyo, lakini wao wanapiga nguo za nyekundu alafu na mkanda wa njano katikati, kwa sababu ni wafalme. Na kwa sababu hiyo hiyo, hiyo ni miungu inayomiliki kwenye nchi ya Roho. Haleluya.
Amen.
Na kuna miungu ya malkia unakuta yuko naye ni kinyago tu cha mwanamke kimechongwa kimewekwa pale kwa mikono ya wanadamu. Sasa zile ni ishara za uwepo wake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafalme, anasema yule mfalme Asa akaikamata zile ishara, zile yale vinyago au zile sanamu akazikamata akazivunja vunja, alafu akaenda akazitupa kwenye kijito cha Kidron. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kumbe tusipokikamata kile tukakivunja vunja. Elia mwenzetu hakukikamata kile kibaali akivunje vunje, ndio maana siku nyingine mambo yalimzidia. Lakini sisi leo Mungu ametupa macho na akili na ufahamu, tunakamata kwa jinsi ya rohoni, na hii ni imara na nguvu kubwa zaidi kuliko kwa jinsi ya mwili. Haleluya.
Amina.
Mtende pamoja na mimi, sema katika jina la Yesu, vinyago vyote na
Katika jina la Yesu, vinyago vyote na vithibitisha na vizurutisha kuzitama mbele za Mungu kwa jina la Yesu.
vishurutisha kuchutama mbele za Mungu kwa jina la Yesu. Vinyago vyote vya Mungu wa nchi, Mungu wa anga, ninakamata na vivunja na visaga na vifaga na visaga na visaga saga, saga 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 saga, alafu iteketeze kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na visaga saga, kwa jina la Yesu na visaga saga, na visaga saga na visaga saga na visaga saga, maana miungu, ishara za miungu kwa jina la Yesu Kristo, iwe ni mawe, iwe ni Ashera, iwe ni miti, iwe ni viumbe, kwa jina la Yesu na visaga saga na visaga saga kwa jina la Yesu, vilivyo kwenye mashingo, vilivyo kwenye akili, vilivyo kwenye mioyo, ninavikamata na vibomoa na vivunja na vikatakata na vichoma moto kwa jina la Yesu.
Vinyago vyote vya Mungu wa nchi, Mungu wa anga, nazikamata, navivunja, navisaga, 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 navisaga kwa jina la Yesu Kristo. Kila vinyago na visaga, kila vinyago na visaga, kila vinyago na visaga, kila sanamu na visaga kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka za miungu, sanamu za sanamu za iwe ni maashera, iwe ni maashera, kwa jina la Yesu. Kila sadaka, kila madhabahu, kila ufalme, kila ngome na vivunja na visama, kila madhabahu, kila sanamu yote na choma moto kwa jina la Yesu.
Choma moto kwa jina la Yesu. Choma moto kwa jina la Yesu. Choma moto kwa jina la Yesu.
Sitaki hata sera moja, hata sanamu moja ambayo inaabudiwa, ambayo iliyotengenezwa kwa mkono wa mwanadamu, ambayo itakayesalia, naivunja, naiharibu, naibomoa sanamu ya miungu, ninaibomoa sanamu ya miungu, sanamu ya mzimu, naibomoa sanamu ya miungu ya kuabudiwa katika roho hii, ninaivunja kwa jina la Yesu, naiteketeza kwa moto, naisaga kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai.
Choma moto kwa jina la Yesu. Choma moto kwa jina la Yesu. Umenitesa inatosha. Umenitumikisha inatosha. Umetumikisha watu hao inatosha. Watu wanazunguka na miungu na mizimu kwenye maisha na kwenye mioyo. Leo ninakung'oa ndani yao kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa Mungu mama Yesu.
Kama makuhani hatutaweza kuwakamata na kuwaangamiza, hao ndio watakaokuwa mlango wa yule Mungu mwingine kusimama tena. Amen.
Amen.
Ndio maana Mungu akasema usiache mwanamke mchawi aishi. Kwa nini? Ukiwaponya watu waliologa na yeye, yeye ataendelea tena kuloga, na yeye ataendelea tena kutambika, na yeye ataendelea tena kuwaleta watu kwa mashetani. Sasa cha msingi ni kumkamata yeye mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Kumkamata yule yule kiongozi. Sasa leo tunakamata makuhani wote wa kichawi, wa mizimu, wa madini, wa mashetani, wa namna zote. Tunawakamata Walio kwenye anga, walio kwenye nchi, walio kwenye familia, walio kwenye ukoo. Msema na mimi kwa hasira kabisa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa mamlaka niliyopewa.
Kwa mamlaka niliyopewa.
Maana Bwana alimwambia Joshua, endelea mbele Joshua, mji huu nimekupa na wafalme wake.
Maagano niambie Joshua, endelea mbele Joshua, mji huu nimekupa na ufalme wake.
Akasema uwaning'inize kwa jina la Yesu.
Akasema waning'inize kwa jina la Yesu.
Ninawakamata wafalme, ninawakamata makuhani wa kipepo kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye mji wetu, ndani ya mipaka ya Rombo, kwa jina la Yesu.
Ninawakamata wafalme, nawakamata makuhani wa kipepo kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye mji wetu, ndani ya mipaka ya Rombo, kwa jina la Yesu.
Walioko Kamanga, walioko Tarakea, walioko Rongai, walioko Mashima, walioko Useri, walioko Olele, walioko Mashati, walio Mkuu, walioko Mengwe, kwa jina la Yesu ninawakamata makuhani wote wa malikia, wa mizimu, ninawakamata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Walioko Kamanga, walioko Tarakea, walioko Rongai, walioko Mashima, walioko Useri, walioko Elele, walioko Mashati, walioko Mkuu, walioko Mengwe, kwa jina la Yesu nawakamata makuhani wote wa malikia, wa mizimu, nawakamata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nawafyeka, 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 fyeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nawapeka, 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 fyeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nawapeka, nawapeka kwa jina la Yesu, nawapeka kwa
Wasipohama wataendelea kurudi tena, tunawahamisha kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Hama, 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 ng'oka, ng'oka, ng'oka.
Ama, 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 toka, toka, ng'oka kwa ng'oa kwa jina la Yesu, nawang'oa kwa jina la Yesu, nawang'oa kwa jina la Yesu, nawatupa baharini, mizimu, mizimu, malikia wake pamoja na mizimu yake, pamoja na makuhani wake, makuhani wa mashetani,
Wang'oe, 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 watupe mbali, watupe mbali, watupe mbali, waangamize, wafyeke, wamalize, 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 wamalize. Rakapakatapa, rakapatakata, rapatakata. Wamewadanganya watu mara nyingi, wamewafanya watu kwa wajehanamu mara nyingi. Lazima leo wafyekwe, lazima leo wang'oke, lazima leo waondoke, lazima leo waachie watu, wamewanyanyasa, wamewadanganya watu, wamewafanya watumwa wa shetani kwa jina Sakata Riko payatamanda rakazaka rakotabaika.
ninawang'oa, ninawapeka, nawahamisha kwa jina la Yesu, nawahamisha kwa jina la Yesu, nawahamisha kwa jina la Yesu, ninawahamisha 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 kwa jina la Yesu, nawapeka, nawapeka kwa jina la Yesu.
Mungu anao hasira juu yao, Mungu anayo hasira juu yao, Mungu hasira yake inawaka juu ya makuhani wanaowadanganya wengi kwa jina la Yesu. Fyeka kwa jina la Yesu, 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 fyeka kwa jina la Yesu. Rakapatamanda rakapata, fyeka moto, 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 teketeza, teketeza, inateketeza, inateketeza, nateketeza, naita moto, radi, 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 piga, piga, piga kwa jina la Yesu.
Makuhani wote shetani choma kwa moto, nawateketeza kwa moto, kwa moto kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu. Makuhani wao wote, makuhani wote, makuhani wao wote kwa jina la Yesu Kristo, Yesu, piga kwa jina la Yesu, nawapiga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, nawapiga kwa jina la Yesu, makuhani Yesu, moto kwa jina la Yesu, majina nayapiga moto kwa jina la Yesu.
Arapakatabata. Jehova Nisi mwenye wivu, shambulia kwa moto, natuma majeshi ya malaika, natuma majeshi yenye wivu. Kamata, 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 rakasakata rakapataka, kamata kwa jina la Yesu, fyeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunawafyeka kwa jina la Yesu,
Miungu yote ambayo inayotawala inayoabudiwa naipiga moto kwa jina la Yesu, naisagasaga kwa jina la Yesu, naisagasaga kwa jina la Yesu, naiteketeza kwa moto kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nateketeza kila miungu, nateketeza kila makuhani wote wa kichawi, wa kishetani, wa kimizimu kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu. Jesus.
Nawafutilia mbali, naamisha hata makazi yao yasionekane tena katika ulimwengu huu kwa jina la Yesu, katika eneo letu kwa jina la Yesu.
Worship you Lord, hallelujah. Nikasuku tipalapatisi katika jina la Yesu. Amen.
Hai, asante.
Amsema na mimi maneno haya. Kuanzia leo ninasimamisha amri ya Mungu, amri ya Mungu kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo ninasimamisha amri ya Mungu, amri ya Mungu kwa damu ya Yesu.
Ninaachilia damu kwenye miji yote, kwenye anga hili lote, barabarani, mashambani, majumbani, Tarakea, Kamanga, Loliondo, kwenye miji mbalimbali, Rombo, na mimina damu, damu ya Yesu kwenye anga lote, na mimina damu kwenye mito, na mimina damu kwenye barabara, kwenye mashamba, kwenye maboma, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaachilia damu kwenye miji yote, kwenye anga hili lote, barabarani, mashambani, majumbani, Tarakea, Kamwanga, Horombo, kwenye miji mbalimbali, Rombo, na mimina damu, damu ya Yesu kwenye anga lote, na mimina damu kwenye mito, na mimina damu kwenye barabara, kwenye mashamba, kwenye maboma, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sadaka zote za mashetani zilizotolewa kwenye mizimu, kwa malikia, kwa jina la Yesu, leo hii, leo hii naitangua, naitangua, natangua, naiondoa, naiondoa, naiharibu,
Sadaka zote za mashetani zilizotolewa kwenye mizimu, malikia, kwa jina la Yesu, leo hii, leo hii naitangua, naitengua, natengua, naiondoa, naiondoa,
Jina la Yesu aliye hai. Rakaputa sapata mana rakapata rakapata, na inalfa hii sadaka yako ewe mizimu au miungu, kwa jina la Yesu naiondoa sadaka uliyoila kwa miaka mingi.
Kila sadaka ya ng'ombe, kila sadaka ya mbuzi, kila sadaka ya ulezi, kila sadaka ya mbuzi, kila sadaka ya ulezi, kwa jina la Yesu naiteketeza,
Leo naivunja ndani ya kinywa chako, leo naichomoza ndani ya kinywa chako, ikunene uovu juu yako, ikusaliti sadaka hiyo, naiamuru ikupiga kwa jina la Yesu, naiamuru ikupiga kwa jina la Yesu, naiamuru ikupiga kwa jina la Yesu.
naiteketeza kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Kila sadaka za wanadamu, kila sadaka za ndege, kila sadaka za sadaka za mbuzi, sadaka za kondoo, sadaka za mbuzi na ng'ombe, na za wanadamu, na za ulezi, na za ndege, navitupilia mbali, iliyosimamishwa na mashetani na wachawi na waganga na mizimu, naifutilia hata sadaka za kuku nafutilia mbali.
Kila sadaka yako angamia, kila sadaka yako angamia, kila sadaka yako angamia, sadaka za mbuzi, sadaka za kondoo, sadaka za kuku, sadaka za vitu, sadaka za mali, kwa jina la Yesu angamia, angamia. Nateketeza sadaka, maneno yako ninayafuta kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo nateketeza, imeharibu, maana imeandikwa, kila sadaka zote za kishetani ninaenda kuziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Anasema maneno haya, manuizo yoyote ya sadaka yanayonena juu ya ukoo wangu, juu ya damu yangu, juu ya maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye fedha yangu, kwa watoto wangu, kwa kizazi changu, nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu.
Manuizi yoyote ya sadaka yanayonena juu ya ukoo wangu, juu ya jamii yangu, juu ya maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye fedha yangu, kwa watoto wangu, kwa kizazi changu, nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu.
Watoto wangu hawatatumikia wala hawatatoa sadaka kwa mashetani, kwa malikia, kwa mizimu.
Watoto wangu hawatatumikia wala hawatatoa sadaka kwa mashetani, kwa malikia, kwa mizimu.
Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, damu ya Yesu inene mema, inene mema juu yangu, juu ya maisha yangu, juu ya uchumi, juu ya huduma, juu ya kazi, juu ya watoto, juu ya uzao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, damu ya Yesu inene mema, inene mema juu yangu, juu ya maisha yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya huduma yangu, juu ya kazi yangu, juu ya watoto wangu, juu ya uzao wangu. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Ninatoa tamko, ninatoa tamko, natoa tamko juu ya miungu na mashetani na sadaka kwa kizazi changu.
Natoa tamko, natoa tamko, natoa tamko juu ya miungu na mashetani na sadaka kwa kizazi changu.
Kuanzia leo nimelivunja agano lenu na uzao wangu, nimelivunja agano lenu na nchi hii kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo nimelifuta agano lenu na uzao wangu, nimelifuta agano lenu na nchi hii kwa damu ya Yesu.
Nasimamisha damu ya Yesu pekee, maneno ya Yesu pekee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nasimamisha damu ya Yesu peke yake, maneno ya Yesu peke yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Ngoja nikwambie, wakati mtumishi wa Mungu Joshua alipoiteka Yeriko, aliweka tamko akasema, atakaye kujenga mji huu tena ataujenga kwa kufiliwa na mzaliwa wake wa kwanza wa kiume na mzaliwa wake wa mwisho. Alitoa tamko. Kwa hiyo mfalme alipokuja kujenga akafiliwa na mtoto wake wa kwanza na mtoto wake wa mwisho. Hili ni tamko lilisimama. Baba zetu na babu zetu wanaomiliki nchi walishatamka maneno mengi juu ya vizazi vyetu, walitamka maneno mengi juu ya watu wetu, na watuwekea hata majina yao, tunaitwa kwa majina yao. Unashangaa eti mzimu mnayemwabudu kwenye kijiji chenu au kwenye ukoo wenu anaitwa Shayo, na wewe unaitwa fulani fulani Shayo. Unaona hiyo? Maana yake unaitwa kwa jina la Mungu ambaye anaabudiwa kwenye mji wako. Mkasirika na mimi sema katika jina la Yesu, maneno yote aliyoyanena yule mzimu kwa familia yangu, kwa ukoo wangu, kwa jina la Yesu, ninayeitwa kwa jina lake, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninayafuta majina yake, nayafuta, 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 najitoa, najitoa, najitoa.
katika jina la Yesu. Maneno yote aliyoyanena yule mzimu kwa familia yangu, kwa ukoo wangu, kwa jina la Yesu ninayeitwa kwa jina lake, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninayafuta majina yake, nayafuta, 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 najitoa, najitoa, najitoa kwa jina la Yesu, najitoa katika jina la ukoo wa Urosa, najitoa katika jina la majina yangu yaliyounganishwa na Aruso, ninajitoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, najitoa katika agano, najitoa katika agano la majina, najitoa katika maagano la majina yaliyowekwa kwenye ukoo wangu wa Urata, kwenye ukoo wa Urata, kwenye ukoo wa Mwanzo, kwenye ukoo wa Kenya, kwa jina la Yesu Kristo najiondoa katika agano hilo, ilijiunganisha na katika agano la damu ya Yesu, katika agano la damu ya Yesu.
Mjitoe alafu yafute majina kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Ujitamkie mwenyewe, useme mimi ni fulani mwingine, mimi sio yule mwingine. Utasikia hata kwenye dini ile wanasema mama wa ubatizo, baba wa ubatizo, majina yao unapewa kwa jina lile. Sasa yakatae leo, yafute leo, yakatae leo, yafute kwa jina la Yesu. Rikapota patamana rapekata rapekata rapatakata rakotabala rakaba rikosakayakata rakotapela mota riakata. Tumeyakataa maneno yako, tumeyakataa majina yako, tumeyakataa majina yako, tumeyakataa majina yako kuanzia leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakataa majina, nakataa majina yako, nakataa maneno yako, nakataa maagano yako kwa jina la Yesu.
Hatujaitwa kwa majina yako kuanzia sasa.
Sina maneno yako, sina maneno yako, sina majina yako.
Mimi ni mtu mwingine, naitwa kwa jina lingine, ni Goodluck mwingine, ni ADEN mwingine, ni Kajala mwingine, kwa jina la Yesu.
Mimi ni mtu mwingine, ninaitwa kwa jina lingine, naitwa kwa jina lingine. Kwa kuwa nimekombolewa kwa damu ya Yesu, kwa kuwa nimekombolewa kwa damu ya
Karapaka sakatira putakayaka.
Sitaitwa kwa majina ya mizimu kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo, sitaita kwa jina la mizimu, sitaita kwa jina la mizimu la ubaba, sitaita kwa jina la mizimu la baba, sitaita kwa jina
Wala watoto wangu hawataitwa kwa jina la mizimu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Enyi mizimu, toka kwenye ukoo wangu, toka kwenye uzao wangu, toka kwenye uzazi wangu kwa jina la Yesu.
la sitaita kwa jina la mizimu ambao ni familia, kwa jina la Yesu Kristo, na maneno yao walionitamkia ninayavuta kwa damu ya Yesu, kwa kuwa Bwana ninajiweka agano la milele ambalo ni agano la damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, majina yangu sasa Baba naenda kuyaweka katika agano la milele ambalo ni la damu la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai.
Maneno aliyonena habari ya maisha yetu kuanzia leo hayatasimama katika jina la Yesu. Amen. Mtu mmoja kule Nyasa alichinja mtu akamtoa sadaka kwa Mungu wake. Hapo akasema kwenye kizazi changu tutakuwa wababe, hakuna mtu atakaye tushinda, tutakuwa kama simba kati ya pori. Akatokea mchungaji kwenye kile kizazi. Alikuwa yule mchungaji akisimama madhabahuni hivi, akiona mshirika amekosea kitu kidogo, anamtukana na kumfukuza saa hiyo hiyo kwa kosa dogo tu, na hakujua kwamba kinachofanya kazi ni Mungu wa baba yake ndani yake. Hivi unaona mambo hayo? Unaona hayo mambo eh? Kwa hiyo kuna tabia nyingine tunazo ni za miungu ya baba zetu. Utasikia kabisa, yaani huyu anafanya kama babu yake na babu yako hayupo. Maanake tabia zile za miungu ya babu yako ambaye anaabudiwa kwenye ukoo wenu ndio zimehamia kwako, sababu ile ni roho za miungu. Hebu sema katika jina la Yesu, ishara yoyote ya uwepo wa mashetani, uwepo wa miungu ndani yangu, kwa tabia zangu, kwa fedha yangu, kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu ninaikataa, inakataa, inakataa kwa jina la Yesu, inakataa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, ishara yoyote ya uwepo wa mashetani, uwepo wa miungu ndani yangu, kwa tabia zangu, kwa fedha yangu, kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu.
Umaskini kwa jina la Yesu, hasira, uchungu, huzuni, tabia za ugomvi, tabia za ugomvi, ugomvi kwenye ndoa, ugomvi na watu, kutokuelewa, kiburi, kutokufanikiwa, uuaji, ukatili, ukichaa, kwa jina la Yesu.
Umaskini kwa jina la Yesu, hasira, uchungu, huzuni, tabia za uchumi, tabia za ugomvi, ugomvi kwenye ndoa, ugomvi na watu, kutokuelewa, kiburi, kufanikiwa, uuaji, ukatili, ukichaa, kwa jina la Yesu, ng'oka, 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 kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Ng'oka, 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 kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nasikia mpenyo kidogo kwenye anga kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu tuongeze hatua moja. Sema katika damu ya Yesu ninaagiza moto, naagiza mpenyo, naagiza njia katikati yangu kwa jina la Yesu.
Katika damu ya Yesu ninaagiza moto, naagiza mpenyo, naagiza njia katikati yangu kwa jina la Yesu.
Enyi miungu, enyi mizimu, enyi sadaka, enyi madhabahu, enyi makuhani, ninawaapisha, hamtashindana nami kwa jina la Yesu.
Enyi miungu, enyi mizimu, enyi sadaka, enyi madhabahu, enyi makuhani, ninawaapisha, hamtashindana nami kwa jina la Yesu.
Mungu wangu atakuwa Mungu kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, kwenye roho yangu, kwa jina la Yesu.
Mungu wangu atakuwa Mungu kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, kwenye ndoa yangu, kwa jina la Yesu.
Mtangaze Mungu wetu kwa Mungu katikati ya nchi.
Namtangaza Mungu ni mkuu.
Tangaze, mtangaze, mtangaze, mtangaze. Mwambie Bwana afanye ishara na afanye maajabu katika jina la Yesu.
Baba, wewe ndio unayefanya ishara na maajabu. Wewe ndio Mungu unayenipigania hata katika familia yangu.
Rokosa pala pala pana mandara bakashatoli ya pata la bayandara basaka rakosikilika karapatuli pala mandara sikilika jepala patamonda raka ya kutabela karasheke palapa rakosaka rapakatasaka.
Wewe ndio Mungu unayetatua yangu. Wewe ndio yangu. Wewe ndio unayeinuliwa na kutukuzwa, mtakatifu, mfalme wa wafalme. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Mungu ulio mfalme wa wafalme.
Mungu wa Israeli, ulipoingia mahali ulitetemesha, ulitetemesha na mioyo ya watu ikayeyuka, na leo ninayeyusha mioyo ya miungu na watu hawa wote katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ndiwe Mungu mwenye uweza. Wewe ndio Mungu uliofanya bahari ya Shamu, ukafanya njia pasipo na njia.
Na ninatangaza jina lako, nasimamisha mamlaka yako, nasimamisha madhabahu yako, nasimamisha jina lako, nasimamisha mamlaka yako na nguvu yako na ufalme wako katika nyumba, katika familia, kwenye miji, kwenye mioyo, maisha ya watu katika jina la Yesu.
Bwana wa majeshi, Jehova Mungu uishiye milele. Baba, Bwana, ninasimamisha jina lako, nasimamisha madhabahu yako, nasimamisha ufalme wako, nasimamisha mamlaka yako
Kokote walikopitika, kokote waliko na wafuata, ninaamuru jina la Yesu lisimame ndani yao, ninaamuru mamlaka yako isimame ndani yao, naamuru uwezo wako usimame kati yao katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Wewe ili kama wewe nasimamisha madhabahu yenye uweza katika jina La Yesu Kristo, madhabahu yenye nguvu, nasimamisha madhabahu kwa ajili ya ufalme wako na uwezo.
Amen. Hebu sema, kwa damu ya Yesu ninajifunika na damu ya Yesu, mimi na nyumba yangu, mali zangu, biashara yangu, miradi yangu, watoto wangu, maisha yangu, nafunika kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu ninajifunika na damu ya Yesu, mimi na nyumba yangu na mali zangu na biashara zangu, miradi yangu, watoto wangu, maisha yangu nayafunika kwa damu ya Yesu.
Kanisa la Mungu nalifunika kwa damu ya Yesu.
Kanisa la Mungu nalifunika kwa damu ya Yesu.
Watazamaji wetu tunawafunika kwa damu ya Yesu.
Watazamani wetu funika kwa damu ya Yesu.
Watu wote wa mji wetu tunawafunika kwa damu ya Yesu.
Wote wetu funika kwa damu ya Yesu.
Roho za visasi hazitatupata, hazitawapata, hazitawagusa katika jina la Yesu.
Sasa hatupata, hatutawapata, hatutawagusa jina la Yesu.
Mashetani nimeyafunga, hayatakuwa upande wao, hayatashindana nasi katika jina la Yesu.
Mashetani nimeyafunga, hayatakuwa upande wao, hayatashindana nasi katika jina la Yesu.
Nayafungia angani, nayafungia baharini, nayafungia nchi kavu, nayafungia milimani kwa jina la Yesu.
Nayafungia ndani, nayafungia baharini, nayafungia nchi kavu, nayafungia mlimani kwa jina la Yesu.
Yanyamaze kimya kuanzia sasa.
Yanyamaze kimya kuanzia sasa.
Ninainua sauti ya Yesu, nainua ulinzi wa Yesu, nainua damu ya Yesu inene mema juu yangu, juu ya ukoo, juu ya watoto, juu ya ndoa, juu ya afya, juu ya kazi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninainua sauti ya Yesu, nainua ulinzi wa Yesu, nainua damu ya Yesu inene mema juu yangu, juu ya ukoo wangu, juu ya watoto wangu, juu ya ndoa yangu, juu ya afya yangu, juu ya kazi yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Yesu, kwako wewe ni Mungu mwenye uweza, katika jina la Yesu.
Asante Yesu, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye uwezo, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Wewe ni jemedari